Mimi kwa majina naitwa Hassan Hussein, mimi ndio coach wa mayouth hapa Nakuru City na mimi ndio mkazi wa Nakuru. Nilipata post ya official kutoka county government ya kwamba hii land yenye tumesimamia leo kwa imekuwa repurposed, imepelekwa sasa wanataka kujenga affordable housing hapa, project ya county government ama ni real estate, I don't know. Mimi personally tangu nikiwa mdogo na nikiwa mchezaji mpaka nimekuwa coach sahii, mimi nimekuwa nikijua hii ground inakuwa social amenity reserved for recreational purposes, na since Afraha Stadium ilipata facelift facelift ikuwe international stadium, this stadium yenye tuko mahali tumesimama saa hii, it is an annex ground yenye inafaa kuserve as a training ground na warm up areas, and it is also captured in the project ya Afraha. Inafaa kutengenezwa ikuwe annex which serves as a training ground na field ya warm up. Nimeshtuka sana na nimesikitika sana kwa moyo kwa sababu we are wondering na tunajiuliza maswali mingi why the government wameona tu this is the only suitable place ya kukuja kujenga affordable housing. For one, hapa Nakuru kuna lands mingi sana zimekuwa grabbed, zina lie idle. I don't know kama kwa nini government hawajaona kurepossess kwanza hizo lands, maybe watumie for this purpose. At this point, mi na urge county government through Her Excellency Madam Susan Kihika a convene public participation for the purpose tujue hii land imekuwa repurposed aje, ikaenda ikatoka kutoka kwa social amenity, sasa inaenda kujenga, maybe imekuwa sasa privatized, inajenga affordable housing ama tunaita social housing. Penye tuko hapa ni Nakuru Town East. Already kuna project moja ilishafanywa ya affordable housing iko hapa chini bondeni, and from where I stand I'm very sure and ninajua hizo nyumba hata hazijachukuliwa, hazijaenda, ziko tu, ziko empty, watu hawajaingia. So why do you build another project in the same sub county na yenye iko already kwa hiyo sub county ijachukua watu, ijajaa, ijachukuliwa? So na maybe pia ningetaka kuuliza county government, maybe public participation ilishafanyika, kwa sababu kulingana na constitution for every amenity ama for every land ama for every project ikuwe repurposed lazima kukuwe na public participation. So maybe we don't know, maybe kuna public participation ilifanyika na hii kitu imeshabadilishwa, inafaa kukua kutengenezwa sasa affordable housing. And if so, then maybe tutaseek ile access to information, tuonyeshe, tuambie sasa ndio hii imefanyika, attendance ndio ilikuwa hawa na ilishapitishwa. But what I know, Madam Governor kwa agenda zake moja yake ilikuwa sports. I know she's a strong supporter ya sports, but kuna advisors tu wana mislead yeye. So mi ningemuomba a convene a public participation ama a dialogue ya sisi stakeholders wa sports. We want to come to have a conversation, we dialogue, tumuonyeshe yeye haswa umuhimu wa hii uwanja kutumika kama sports ground, and then maybe pia yeye atacompare na ikitumika kama kuweka manyumba za kuishi, because also it is nikiona it bit logic, hapa ni stadium and then hapa itawekwa ikuwe residential area and then some few meters away ndio town. City yetu ina expand, they expand kwenda upande gani? So maybe madam pia tutafute, we can advise as long as we are young like the way we are, we advice yetu kidogo inaweza saidia mahali. So let her come, tutamuonyesha we know lots of lands zenye zimekuwa grabbed na watu binafsi na zinalala tu idle. So this land mahali tuko, it is not idle. Project ya Afraha Stadium ilikuwa inaendelea na si vyema ikuja hapa ijengwe manyumba za kuishi. Wacha tu let's respect sports, women and men. Without sports huwezi ita country ama county ya county. Everything we do in life, sports pia inakama ya mwanzo. And I will also urge the county government to respect sports. Tuheshimu sports sana sana sana. Those people who know about sports watakuambia umuhimu ya sports, and I would like our county government to respect sports. Thank you so much. I believe county government, vile tulifanya hiyo attempt ya kufanya demonstration, waliona ni kama kwamba sisi ni watu tuko very flexible na tuko easy, tunaweza itwa tukae chini we dialogue.
Tukipanga maandamano last time ndo Afraha ifunguliwe, we were after dialogue, but tukaambiwa bas, kwa sababu dialogue inakuja mwanzo, can you call off your demonstrations? Yes, we called off our demonstrations and so far so good. Naweza sema tuliachieve what we wanted, but now hatusemi sasa kwa sababu tuliachieve vile tulikuwa tunataka, sasa tunyamaze, hii uwanja ingine inafaa kukuwa annex iende. And siwezi sema kwa sasa eti tuna plan demonstrations ama kuna njia mingi tunaweza tumia ku repossess our social amenity. Kama ni kuseek even legal action, tutaseek legal redress, there is no problem. And kama tu vile kawaida tunajua siku hizi county governments and the other leaders wako na tendency ya disobedience. And I'm also urging the county government, if sisi kama sports fraternity tutaenda njia ya kutumia kifua kusema oh, hatutaki project ifanyike ama nini nini. Na pia nyinyi, in case kama kutakuwa na court orders ya kusimamisha project isiendelee, pia nyinyi muobey court orders. We can solve this thing amicably or pia we can solve it through the legal way.
Kwa majina mimi najulikana kama Engineer Ngatia. Mimi ni kiongozi na mimi ni mwanasiasa hapa hii kaunti. Sana sana mimi niko upande wa Nakuru Town West, na jambo ambalo linanifanya na linanipa ule msukumo wa kutaka kuwa na kujua kwa nini kiwanja kama hiki kitajengwa nyumba za kuishi, kwa sababu pia Nakuru Town West tuna vijana ambao wanahitaji uwanja na Afraha Stadium inajulikana kama ni uwanja wa Nakuru County. So ninasikitika sana kusikia kwamba Nakuru County wamefanya survey na wakaona kwamba kiwanja cha Afraha Stadium ndicho kiwanja kinafaa kujengwa manyumba ya kuishi, tukisahau kwamba hiki ni kiwanja kama vile Hassan ametueleza kwamba ni kiwanja kina support the main Afraha Stadium. So it's very amusing for such thinking. I don't know. Hassan is calling for dialogue, but I don't think the county needs dialogue. I think the county needs to be called to order. Kwamba msijifanye kwamba hamtambui kwamba kuna vijana wanahitaji hiki kiwanja kucheza michezo. Nyinyi wenyewe mmetuharibia county kwamba leo security ya hapa Nakuru County hatuwezi kutambua. Juzi tumeona maandamano kule na London. Tumeona juzi wantu nini? We've seen goons, for lack of a better word, in town trying to dominate security. That confirms kwamba Nakuru County security is not at par. Such things na decision kama hizi za kugawanya kiwanja cha michezo ndiyo inachangia zaidi. Kiwanja hiki tangu kianze kujengwa to international standards, it's more than 3 years. Now going to 4 years. Mumefunga kiwanja, vijana wa Nakuru County hawana mahali pa kuchezea. When we are talking of insecurity, mnajifanya hamsikii, na sasa leo mnakuja hata baada ya mauaji ambayo yamefanyika hapa, sasa mnataka kugawanya kiwanja kijengwe manyumba. Meaning you people have no regard to the youth of Nakuru County. It's extremely uncalled for, unbelievable, and actually no leader in that county today can confirm he has the youth at heart. Today we want to call you to order. The governor of Nakuru County, we are calling you to order. Do not disrespect the youth of this county. Do not forget that the Gen Z have a louder voice than mine. They can state today that you will not subdivide this land. So you need to remember that the Gen Z and the youth of this county require this particular ground for that purpose. It is not today. Sio wewe. In fact, even before you were born, Madam Governor, this kiwanja had already been subdivided for this purpose. So today you come and your team is coming here to advise you that now let's build affordable houses on the land subdivided for Afraha Stadium. Really, it's very, very unfortunate that today we can be discussing this matter. I call your team to order. Forget this. And again, who told you you can do that without public participation? And again, if you already did it, like Hassan alluded to, who did it? Who are these people who participated? Are they the stakeholders? Did you call the players who use this field? Did you call the coaches? Of course you didn't. Are we talking of impunity? You don't care. You will do as you please, and nothing we can do as the people of Nakuru County. Please, there is a lot we can do. We have The right to picket. We can picket and make a lot of noise. We can go ahead and demonstrate. We will demonstrate if need be. We can also sit and remind you that this is Afraha Stadium. And the easiest and the best thing for you to do is accept and respect the youth of Nakuru County. Thank you.
Kwa majina naitwa Engineer Mwaeri, Football Administrator hii Nakuru. Na mimi pia nimeshtuka leo asubuhi kwamba uwanja wa Afraha Stadium C na B ambao ni annex unataka kujengwa affordable housing. It is very unfortunate that it is happening one day after Madam Governor kufanya mkutano pale State House na akatuahidi kwamba moja ya zile mikakati wameweka na President William Ruto ni kwamba uwanja wa Afraha Stadium utakuja jengwa na KDF umalizwe na ule uwanja mwingine ambao uko pale Moro. Lakini tumeona sasa huu uwanja unachukuliwa kufanywa kwamba ni affordable housing. Na vile mwenzangu amesema Ngatia, sisi kama football stakeholders hatujaitwa public participation ya kusema kwamba huu uwanja wa Afraha Annex ufanywe affordable housing. Ukienda pale Nairobi Kasarani, unaona wako na annex, wako na uwanja mbili. Kuna uwanja moja pande ile ya chini na juu. Na hizo uwanja zimeundwa kiwango kwamba zinachezewa hata Kenya Premier League. Na initially labda gavana hukujua huu uwanja hapa penye tumesimama ulikuwa unatumika na zile teams za hapa chini kabla ya COVID-19 ambayo ilifanya soko ikahamishwa ikaletwa hapa, na labda hiyo ndiyo imekuonyesha kama uwanja umekuwa idle. Na huu uwanja hadi saa hiyo unaona pale chini kuna ile uwanja ingine ya kwanza imewekwa goal post. Sasa hivi vijana wameanza kutumia hapa. Pande hii ya juu haijawekwa goal post. Kule kando ukiangalia tuko na ile uwanja wa sitting volleyball wa disability ambapo hata kazi yao ilikuwa ni kidogo tu, ni kutengenezwa. Ukiangalia kwa ile mradi wa World Bank ya kuupgrade hii Afraha Stadium over 750 million imecapture hadi huu uwanja wa Afraha C ambao ni annexed. Huu uwanja unaitwa warm up field. Sasa zile teams zinataka kucheza kama kuna international standard, international matches, huu uwanja inatumika as a warm up field kabla teams ziingie kule ndani kucheza. Sasa ukitaka kujenga affordable housing, basi inamaanisha huu uwanja wa Afraha Stadium utakuwa international vile wewe umekuwa unatuahidi. Standard yake itakuwa imelose value kwa sababu international stadium lazima ikuwe na warm up field. Sasa hii itakuwa inafanyika nini? Sisi kama football stakeholders wa Nakuru County na Nakuru City tumesema hatutakubali kamwe tuone huu uwanja ukijengwa nyumba. Nakuru County iko na mashamba mingi sana. Kuna shamba mingi zimekuwa grab. Why can't you look at this hizi mashamba ambayo zimekuwa grab, uchukue moja ujenge affordable housing? Na hii mradi lazima ikuwe public participation. And I'm challenging you, kama kulikuwa na public participation imefanyika kuhusu Afraha Annex kutengenezwa affordable housing, tutolee hiyo gazeti hata advertisement, toa tuone. Kwa hivyo hatutakubali kama wachezaji, hatutakubali kama stakeholders. Hii ni uwanja ile ambayo inatumika kuinua talent ya vijana. Vijana sasa hii hawana mahali ya kuingia, ndio mnaona sasa crime ikikuwa juu mnakuja kuingilia vijana. Yaani tumeona kwamba hii county kabisa haivalue sports. Mara Afraha Stadium in completion, mara substandard procurement of sports equipment. Juzi tu hata watu hawajamaliza kuandika statement pale EACC, tena mmeanza hapa. Hatutakubali na tumekataa katakata. Kama ni hiyo ofisi yako, we shall occupy it. Lazima tuingie hapo na tukuonyeshe umuhimu ya huu uwanja na tukuonyeshe umeguza mahali mbaya. Kwa hivyo tumekataa, football stakeholders wote tumekataa, sports stakeholders tumekataa. Kwa hivyo anytime from now ukiattempt tu hata siku moja kuanza mradi hapa hata kufence peke yake, utapatana na wanaspoti na utasikia uzito wa wanaspoti kwa hii Nakuru County. Thank you.
Jina naitwa Dennis Bogomba, mkazi wa Nakuru, ama photo sports journalist, I mean, ama photographer wa sports kutoka Nakuru. Na inahuzunisha kwa mkia leo asubuhi tulipata kuna post ya ilikuwa imewekwa pale kwa Nakuru County, na walikuwa wanasema Wamekuja kufanya visibility hapa kwa hii kiwanja, wanataka kutengeneza affordable housing. So to our surprise, those affordable housing tulikuwa tunashangaa zinatengenezwaje na hakuna public participation. One, this land, the history of this land, it used to be called African Stadium in the early 50s, before it was turned to the name Afraha Stadium. And it was the home ground for Nyanam FC, Abengo, Nakuru All Stars walikuwa wanatrainiaga hapa before wacheze huko ndani. And it has a history because it was a land that was secluded for sports activity from the early 50s before independence. So for now, we are here because we don't want to see that the county want to change this land to another thing that is not supposed to be for sports. Already kuna kiwanja pale ya disability. Wakijenga affordable housing, hawa wale wa disability watachezea wapi? Sitting volleyball wataenda wapi? Na kuna kiwanja ya sitting volleyball pale. And then this land is supposed to be renovated because inafaa kutumika kwa training ground ya in case kuna international events na kuja hapa Nakuru, kunafaa kukuwe na kiwanja alternative ya training like a sports complex. So hii kiwanja inafaa kuwa sports complex. It's not supposed to be for housing, affordable housing. Kitu ingine, as we speak right now, hata kama tulipigania ile kiwanja huko ndani bado haijaisha, bado haijaisha, hakuna viti, the surface is not in the state that is supposed to be, iko vibaya, but inatumika tu. Tulisukuma itumike hivyo kwa sababu tulikuwa tunataka at least ionekane inatumika, but now they want to take another land that is supposed to be for sports, na hii hatutakubali, hii hatutakubali. Ni hayo tu kwa sasa.